Uhai? Jiulize swali. Umepewa panga uue mwingine, umepewa bunduki uue mwingine, upatiwa kisu ukate mshingo mnyama, ukate shingo mwanadamu. Unafikiriaje? Mawazo yako kweli yako sawa? Mbona umekubali kuishi kwenye kichwa? Mbona umekubali kuishi kichwani? Uache kuona yanayotendeka, yanayotendewa maovu. Utasimamia uhai sawa? Utaweza? Ama kujipendekeza ama familia? Ni wakati wa kutoboa vibofu vilivyotutenganisha na wenyewe na kile kimoja, uhai. Dunia mpya. Enda kwenye makala ya www.destiny.co.za. Pesa kwa wote, uhai sawa kwa kila mtu. Enda kwenye www.equalmoney.org, www.equalmoney.org. Utoe maoni yako, usome, uone vile tunapendekeza. Tunasimamia uhai. Je, utaweza kusimamia uhai? Je, utaaminika na uhai? Ama unataka mali ya dunia ambayo si mali yako? Ama unataka mali ya dunia ambayo ni mali ya dunia, ni mali ya ardhi. It belongs to the earth. Mbona tumepatia madini uhai? Tumepatia dhamana nini? Kisomo chako umepatia dhamana, hutaki kuona mwingine. Umepatia familia yako dhamana, hutaki kuona mwingine. Umepatia dini yako dhamana, hutaki kuona mwingine. Kile kicho kinachohitaji chakula, kinachohitaji maji, kinachohitaji nyumba, kinachohitaji kazi, huoni? Ubinafsi. Chama cha uhai sawa chaja. Kura kwa usawa wa dunia. Kura kwa usawa wa dunia. Destiny iko dunia nzima. Tunakuja. Kwa hivyo jiunge, enda usome, ujisamehe, uweze kujiamini tena, kwa sababu tumeamini kila kitu nje yetu. Amini pesa, tukaamini dini, tukaamini mapenzi, tukaamini mali. Ukajiwacha wapi? Ukajikatakata vipande vingi, mpaka upatiwe umuhimu na kitu, upatiwe umuhimu na pesa, upatiwe dhamana na pesa. Dhamana yako bila chochote, weka pesa zako kando, jiangalie. Mbona dhamana yako umeitupa wewe mwenyewe kama binadamu?